Ya JAAMIUL FAROuq hapa Manyoni mkoani Singida, na kama unavyoona vijana wapo wanafanya kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo inshallah tutaenda kusalimia mmoja mmoja ili kuweza kujua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Kheri.
Kheri.
Naam, hapa madrasa mazingira unayaonaje bwana?
Mazingira ni salama. Ni amani tu.
Changamoto ya kusoma ipo au hamna?
Changamoto. Changamoto zipo, lakini ndio hivyo kupambana ndo jukumu la wanafunzi.
Tunapambana.
Tunapambana.
Ili tusome.
Ili tusome, ili tupate kupata hata rehema za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Basi kheri inshallah. Twende na huku tuangalie watu wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani muonyeshani nimeambiwa wewe ndio kigogo hapa. Kwa hiyo nataka nikuulize swali moja je.
Naam.
Je, kabla hatujaenda kuswali, sawa, huwa tunatia udhu.
Ndio.
Tunaanzaje kutia udhu mpaka mwisho?
Kwanza utaratibu wa udhu lazima jambo la kwanza tutie nia. Pia la pili linalofuatia ni kuosha viganja. Jambo lingine pia kuosha uso. Kwa ni vingi, ni zaidi ya hivyo. Kuna kuosha hivi vingine kama uso nini, kufuatia vingine. Kwa hiyo utaratibu huu unataka tukae chini. Kwa wakati huu nina kazi, kwa hiyo kuelezea yote hayo utachukua muda mrefu. Utaratibu huo ukiutaka basi utaniona na nitakuelekeza jinsi ya kuchukua udhu huo.
Sasa yule kule ndo anataka ajue sasa kwa sasa hivi.
Naam.
Ni kwa haraka haraka tuna maana. Maana yule kule ndo anatamania kujua zaidi kushinda hata mimi nipande kwao.
Ndio.
Sasa maana naona sasa kuja muda ni mbali pengine na nini, kwa sasa nataka umuelekeze kwa haraka haraka tunaanza wapi tunamaliza wapi, na kama kuna nguzo au na sunna pia utatuambia inshallah.
Naam. Katika utaratibu huo wa udhu kwa ufupi tu, kwa maana katika uoshaji wako ili uelewe zaidi, utaanza kuosha viganja kwa utaratibu wa kuosha mara tatu. Ukitoka hapo utasukutua kwa utaratibu hivyo hivyo wa mara tatu. Kisha utapandisha maji puani kwa utaratibu huo huo wa mara tatu, lakini wakati huo ukisema nawaitu sunnatil udhui. Lakini ukitoka hapo pia utaosha uso kwa utaratibu wa mara tatu, lakini wakati huo sasa utasema nawaitu faradhal udhui. Ukitoka hapo utaosha mikono miwili, kwa maana utaanza mkono wa kulia, utakuja wa kushoto, utaratibu wa mara tatu, utasema nawaitu faradhal udhui. Ukitoka hapo utamalizia, utaosha utapaka kichwa kwa utaratibu wa mara tatu, utasema nawaitu faradhal udhui. Pia ukitoka hapo utakuja masikioni kwa utaratibu hivyo hivyo wa mara tatu, lakini hapo utasema nawaitu sunnatul udhui. Kisha baada ya hapo utamalizia mguuni, kwa maana utaanza mguu wa kulia kwa kusema nawaitu faradhal udhui kwa utaratibu wa mara tatu. Kisha mwisho sasa utamalizia mguu wa kushoto. Utaratibu wa udhu utakuwa ni hivi mpaka hapa utakuwa udhu wako umekamilika. Bila shaka ingia kwenye swala la ibada.
Kwa hiyo baada ya hapo ni swala inafuata. Jina lako nani?
Inafuata.
Umesema Sheikh nani?
Sheikh Juma.
Sheikh Juma.
Naam.
Kigogo hapa darasani au kuna wengine?
Hapana, sio kigogo, ila tu ni katika wanafunzi wa chini.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.